Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema kuwa kwa sasa ipo katika zoezi la upimaji wa visiwa 9 ambavyo vinatarajiwa kukodishwa wawekezaji kwa lengo la kuongezea serikali mapato na kukuza uchumi wa nchi kwa faida ya wananchi wake. Akizungumza kuhusiana na zoezi hilo huko ofisini kwake Forodhani, katibu mtendaji Kamisheni ya Ardhi ndugu Suleiman Haji Hassan alisema kuwa zoezi hilo kwa sasa linaendelea vizuri kwa kushirikiana na watendaji kutoka Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ZIPA, na wanatarajia kuchukua muda wa wiki 2 hadi kumalizika kwake.
Kamisheni ya Ardhi tukiwa ni wasimamizi wakubwa wa masuala ya ardhi, tayari tumeanza kuchukua hatua za kutekeleza agizo hilo la Mheshimiwa Rais kwa kupima visiwa 9, vinane kwa vikiwa hapa Zanzibar kwa maana ya Unguja na kimoja kule Pemba, visiwa ambavyo tayari vimeshapata wawekezaji. Zoezi hili limeanza juzi na sasa tayari linaendelea kwa kupima visiwa vyote 9. Na pamoja na zoezi hilo la kupima, pia tumefanya zoezi la kubainisha maeneo ya kihistoria ili yaweze kulindwa, pamoja na kukodishwa kwake, maeneo hayo yaendelee kubakia na yawe ni vivutio kwa wawekezaji. Wito wetu kwa wananchi ni kwamba tuendelee kutoa ushirikiano katika kutekeleza kazi hii, na pia tutoe wito kwa wawekezaji zaidi, kwa sababu bado visiwa vipo na bado tunahitaji kukodisha visiwa vingine kwa ajili ya kupata uwekezaji wenye tija ili kufikia malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuwapatia wananchi wa Zanzibar maisha mema kwa kukuza uchumi na kuweka uwekezaji mkubwa hasa katika sekta hii ya utalii.
Alifahamisha kuwa hatua ya upimaji wa visiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuzitaka taasisi husika kushirikiana pamoja katika upimaji huo na kuhakikisha zoezi hilo linakwenda sambamba na kasi ya kuwapatia maisha bora wakazi wa Zanzibar.
Ni kazi ya upimaji wa visiwa kwa ajili ya kukodishwa wawekezaji, kazi ambayo ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na adhma yake ya kutaka kwamba Zanzibar ijikite zaidi katika uwekezaji wa utalii na hasa katika kuvitumia visiwa vyetu vidogo vidogo. Wito wangu ni kwamba pia tushirikiane sote Wazanzibari kuhakikisha kwamba sasa ardhi inakuwa ni sehemu ya nyenzo kubwa ya uchumi wa nchi yetu, na tuondokane na ule mtizamo wa kuona tu kwamba ardhi tunaweza tukaitumia tu kwa kilimo. Sasa tuitumie ardhi kama ni miongoni mwa vyanzo vya kuboresha uchumi wetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi idara ya upimaji na ramani kutoka Kamisheni ya Ardhi ndugu Juma Ameri Mgeni alisema kuwa zoezi hilo litahusisha jumla ya visiwa 9 ambavyo ni Bawe, Changuu, Chapwani, Kwale, Pamunda A, Pamunda B, Kibandiko na Pungume kwa Unguja, ambapo zoezi kama hilo linatarajiwa kufanyika katika kisiwa cha Misali kwa Pemba.
Katika hatua ya kuvipima, na visiwa hivi kwa sasa tunaendelea na tumeshaanza, tunaendelea na upimaji wake, na hivi visiwa 9 kwa ujumla. Kuna kisiwa ambacho kinaitwa Bawe, lakini kisiwa chengine ni Pungume, lakini kipo Changuu, kipo cha Pwani, Kwale, kipo Pamunda A na Pamunda B, na kiko Snake Island ambayo kwa maarufu kinaitwa Kibandiko, na kipo kisiwa kimoja Misali kwa upande wa Pemba kwa awamu hii. Kwa hivyo hivi ni visiwa ambavyo tunatakiwa tufanyie kazi kwa kuweza kuvipima.
Nao baadhi ya maafisa wa upimaji wameiomba serikali kuandalia mazingira mazuri ya kufanyia kazi kwa vile kazi ya upimaji ni ngumu na inahitaji uzalendo wa hali ya juu.
Sisi ni wapimaji, lazima kuwe na data information za ardhi ambazo hizo ndizo zitakazotumika kwa ajili ya ukodishaji wa ardhi. Lakini kwa mna changamoto hizi kazi ni ngumu. Unaona bwana, Kwa kweli kwa njia yoyote lazima serikali isupport hii taasisi yetu ya nani, sababu tunakotoka kwa kweli kulikuwa na hali mbaya ya kazi, na hata mpaka alikuwa ofisi kwenye ilikuwa ndio hivyo hivyo tu. Lakini sasa hivi pengine kama serikali itakuwa imejielekeza kwa ajili ya kufanikisha hizi kazi za upimaji, basi pia itazame mazingira ya kazi. Kama tunahitaji vifaa, basi vifaa vipatikane kwa mujibu wa mahitaji ya kazi. Kwa mfano hizi GPS ambazo tunatumia sasa hivi, kuna kitu kinaitwa kuna ile internal radio, lakini vile kuna kitu kwa external radio. Sasa bahati mbaya hatuna external radio ambayo hiyo inajaribu kuchukua vipimo kwa masafa marefu. Unaona bana? Ndio maana kazi inachukua muda mrefu sometime. Inawezekana kazi ndogo tu, na kwa sababu ya technicality za kimazingira, kama labda kazi ilikuwa ifanyike kwa masaa mawili, inaweza kufanya masaa 4 au ikabidi turudi tuakhirishe hasa. Unaona bwana? Kwa sababu hatuendi katika ile moja kwa moja, kwa sababu ile unajua tunatumia signal za GPS. Sasa usipokuwa na vile vifaa vya kusupport hizo transmission ambazo zinatoka kwenye GPS kuja kwenye instrument, kwa hiyo pale utakuwa unafanya kazi lakini si kwa ule ufanisi ambao unatakiwa.
Zoezi la upimaji wa visiwa linaendelea kufuatia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kutaka kuvitumia visiwa hivyo ili kwenda sambamba na kasi ya uwekezaji hasa katika sekta ya utalii. Nikiripoti Sabiha Kesi, Wizara ya Ardhi Zanzibar.